Tariki 16 za mwezi wa kwanza mwaka 2025, kamati la vijana wa Wabembe Kinshasa ambalo liko chini ya uongozi wake Ngeya Sumai lilikusanya vijana wote makandarasi, yani entrepreneur kwa Kifaransa, juu ya kuwahamasisha vijana wenzao kuhusu mradi wa ufugaji nguruwe na vinginevyo. Mkusanyiko huo ambao ulikusanya makandarasi wote mji mkuu Kinshasa ilikuwa pia kwao furaha tele juu ya kubadilishana mawazo tosha ya ujasiriamali na kuweza pia kupresent kwa vijana matokeo ya miradi yao ya mwaka uliopita. Hebu tumsikilize kiongozi wa vijana hao kwenye microphone zetu za Emo Television.
Parce que tulifanya nani réalisation yenye iko remarquable. C'est ça les résolutions ya kule. Na kulikuwa bakia deuxième aspect selon commission ilikuwa na ndio ya aspect ya leo ilikuwa entrepreneuriat. On a eu beaucoup de réunions tufikie leo kwa hii nani kwa hii aspect et ningizani bitu yote vilikuwa déjà biko déjà clair na vraiment tulikia hapa juu ya kuéchanger comment est-ce que tutafa lancement iko tena vitu ya kurudia nyuma, tushaendelea na tunapenda tujitupe na tuendelee tuanze aventure. Et je demanderai à batu yote bakuwe après à l'issue ya nani ya exposé tafanyika, mkuwa attentif, poser ma question s'il faut améliorer les tests, on améliore les tests et puis on avance. Alors leo sasa ndio tutaona capacité yetu ya kugérer les richesses, ya kuexploiter richesses juu kesho Fizi Itombwe tujisikie vraiment que tuko na exploiter na tuko riche sie bote. Alors mi namwachia temps ya nani ya au niveau ya expo ya nani ya mwata exposé leo, thème yetu ya leo, na mwachia temps à exposer. Je pense que utakuwa un peu bref tu par rapport à time aussi uko aussi imparti. Nizani vraiment je vous supplie mko na attention particulière par rapport à exposé tafanyika. Merci.
Kama tulibaita leo, tuko nafasi yetu tutalouer, na leo ilikuwa ni lancement ya projet yenye tutalancer iye projet seje tunaita tena PROJEMO-AGRO, PROJEMO-AGRO, donc projet ya Emo Agro Pastoral, tulikatia tu kwa agro juu ibakie vile PROJEMO-AGRO. Lengo la ile projet ni nini? Il faut tutautiliser comme projet pilote d'abord, kisha tutaproduire. Tukasema ngwa tuitishe babiana bote, mwenye atajisentir ko na ile nani ya kuinvestir mule ndani. Jua nini kuinvestir? Juu tuko na kabugonjwa mwase babembe pako mo moya na kwenda tuterroriser sana. Mnajua hiyo mo inakwenda tuterroriser sana, tukisikia hiyo mo vraiment na telefoni zinafungiwa na nini, watu wanapotea, unaita inasone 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 mpaka inakata, mtu atakurappeler tena. Hiyo mo inaitwa contribution. Contribution babembe banaogopaka gisi ba Americain bo banaogopa ba Témoin de Jéhovah. Akisikia mtu anagonga kumulango, ba témoin hapo anaanza kufichama. Sie babembe ni contribution. Tukisikia tu contribution, panique totale. Contribution manani zinaanza matiraema ou bien malawama mani. Tukasema tuitishe ba jeune bote, tuprésente projet. Tukisha présenter projet, bale benye batapenda kuadhérer mu projet comme investissement, unatia franga yako, projet inaenda sa tuna récolter ou bien sa tuna nani, tunatoa ile nani, kisha tuna gabulana profit. Mais mkugabulana profit, il faut Emo na ye akuwe actionnaire.